Mechi ya Simba na Ihefu ni mechi nzuri, na ndio maana sisi tumekuja. Ihefu wana uwezo wa kushinda hii game bila wasiwasi wa aina yoyote. Hata takwimu zao ukiziangalia kwenye mechi za nyuma hapo, wameshinda dhidi ya Yanga, wameshinda dhidi ya Azam na mechi za zile timu za level yake Ihefu wamekuwa wakishinda. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kimenifanya hata nipate nguvu na msukumo wa kuja, kwa sababu naamini Ihefu ana uwezo wa kushinda hii game ya leo.
Bwana jamaa naamini Ihefu ana nguvu ya kukupiga leo. Wewe unasemaje?
Hawezi, hawezi, hawezi.
Kwanza unaitwa nani afu kwa nini hawezi?
Na mimi naitwa Gabriel Simoni. Hawezi kwa sababu kiwango cha kunifunga mimi Ihefu hana. Kwa sababu alimuonea Yanga, kwa sababu Yanga ni kibonde, mpira hajui. Wanacheza kwa babu tu wale, sio uwanjani. Hapa Ihefu ameingia cha kike, hatoki. Yaani amekosa tatu. Na mtani naomba mpira ukiisha anisubiri, asinitoroke. Yaani tulivyoingia hapa turudi hivyo hivyo, mtani asinitoroke. Turudi yote.
Bwana eti unaweza kumkimbia?
Kumkimbia siwezi. Alafu kuna ule msemo unasema kurukaruka kwa marage ndio kuiva kwake. Tangu ligi imeanza hata wakishinda mechi ngapi wenyewe unabaki nafasi ya pili kwa babu. Yanga anashinda, ameshinda dhidi ya TP Mazembe, ameshinda dhidi ya Monastiri, ameshinda dhidi ya Bamako kwa babu. Timu ya kushinda kwa babu ungeiona. Yanga ina muunganiko, no Faisal no problem, no Aziz no problem. Akikosekana Aucho hakuna tatizo, amekosekana Diarra hakuna tatizo. Ni timu imejengeka ambayo haimtegemei mchezaji mmoja. Umeshanisikia? Tuna kocha hayupo, halikuwa hayupo kwenye game ya, lakini hauoni tofauti. Yani ni ile ni timu, sio genge la wauni, na ndio maana timu yao imejengwa kumzunguka mchezaji huyu. Wakikosa mchezaji mmoja timu yote inavurugika. Umeona? Kwa hiyo mimi kilichonileta uwanjani nina uhakika. Alafu na kusema kwamba Yanga anacheza kwa babu, wana misimu ngapi bro? Hapo tarehe 16 sio mbali babake. Umeshakuja kunisikia? Tarehe 16 wanakaa fresh mapema. Umeshanisikia?
Bwana, no one no problem. Wewe
Hizo mbwembwe tu hizo. Hizo mbwembwe dakika 90 zitaongea.
tuzungumze mpira, acha utani. Hebu niambie, mnakutana tarehe 16 na ninyi angalau mmekuwa mkitoa draw au kumshinda Simba, haikupi hofu kwamba sasa itakuwa zamu yenu kupigwa?
Brother, hapa tunazungumzia mpira. Umeshakuja kunisikia? Mimi najiamini kwa sababu mimi hapa golini na Djigui Diarra, na Juma Shabani, Joyce Lomalisa. Umeshanisikia? Pale namba 3, namba 4 na namba 5 naamua tu mwenyewe aanze Jobu na Mwamnyeto au Mwamnyeto na Baka. Umeshanisikia? Juu pale kidogo namweka mwamba kabisa au Bangala. Umeshanisikia? Pembeni Moloko. BM sasa hivi amepona, pembe nyingine unamweka. Umeshanisikia? Pale juu naamua tu mwenyewe acheze mwamba mwenyewe au kwanza juu yake pale Aucho. Wewe unamjua mwenyewe yule mwamba bukta aienei, yani mapaja yote nje, alafu mzee wako wa kugonga pale juu. Alafu hapo sabu mi bado sija, yani kuna Musonda. Umeshanisikia? Yani kuna Musonda na lazima aanze. Umenisikia? Kuna Musonda, kuna Mzinze. Umenisikia? Kule nje kule kuna Msonda, kuna Mzinze, kuna Tuisila. Hizo ni winga ambazo nakwambia. Kule beki ukisema ndo unatoa kuna Kibwana Shomari. Umeshanisikia? Yanga haina wasiwasi wa aina yoyote. Mwambie huyu hapa sasa hivi hapa antaje kikosi chake ambacho kitacheza na Yanga. Alafu nje antajie wachezaji wawili ambao wanaweza wakabaki benchi wenye kueleweka. Aeke utabiki pembeni, ataje wachezaji. Taja anza namba 1 mpaka namba 11. Alafu aeke wachezaji benchi.
Mimi namba 1 nitamweka Manula. Kwanza Manula na gaidi kwa sababu hii timu ni ya watoto, nitamweka Kakolanya. Namba 2 nitampeleka Shebi. Namba 3 nitampeleka Kapombe. Namba 4 naangalia hii timu yenyewe hii kwa kuwa ni ya vibonde.
Mimi na wasiwasi hata timu yake haijui.
Sawa? Namba 4 nitaenda nitamchezesha Onyango. Sawa? Namba 5 nitamchezesha Inonga. Namba 6 Mzamiru. Namba 7 mtaenda mtamchezesha Sako. Namba 8 mtamchezesha Kanuti. Namba 9 mtaenda mtamchezesha Baleke. Namba 10 Chama. 11 nenda namchezesha mtoto Banda. Anaenda anamaliza shughuli.
Ndio aje apatie faini
Nipe utabiri wako wa game ya leo.
Game ya leo
Unashinda ngapi? Nani anafunga?
Ihefu anakula 2.
Anaitupia.
Jean Baleke na Saido.
Nipe utabiri wako wa matokeo ya leo.
Ihefu atashinda goli 1 bila au wataenda kushinda kwenye mikwaju ya penalty kwa game. Yaani game sio rahisi kama watu wanavyo. Ihefu ni jina dogo lakini wana timu nzuri bro. Tunaweka ushabiki pembeni.
Ihefu, yani game ni ngumu, na ndio maana hata watu unaona wanakuja kwa sababu wanajua kabisa ni mechi ambayo itakuwa inavutia. Umeshanisikia? Yani moja kati ya nusu robo finali nzuri ni ya Simba na Ihefu. Ihefu ni jina la timu ni ndogo, lakini ni timu yenye muunganiko na ina wachezaji quality players. Umeshanisikia? Kwa hiyo game ya leo mimi na uhakika Ihefu atashinda.